Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Mkurugenzi mtendaji wa Shirika la Maendeleo ya Petroli Tanzania TPDC, Mussa Makame, amesema utekelezaji wa mradi wa bomba la mafuta ghafi la Afrika Mashariki EACOP umefikia asilimia 43.5, huku baadhi ya kazi za ujenzi katika makambi na vituo vya kuhifadhia mabomba zikikamilika kwa asilimia 100. Makame ameyasema hayo Agasti 24 wakati akitoa taarifa kwa Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Nishati na Madini kuhusu utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa bomba la kusafirisha mafuta ghafi kutoka Hoima nchini Uganda hadi Chongoleani, Tanga, Tanzania. Ameeleza kuwa ujenzi wa kiwanda cha kuweka mfumo wa joto kwenye mabomba umefikia asilimia 92. Ameongeza kuwa bomba hilo litapita katika mikoa minane ya Kagera, Geita, Shinyanga, Tabora, Singida, Dodoma, Manyara na Tanga. Amesema bomba hilo la kusafirisha mafuta ghafi litakuwa na uwezo wa kusafirisha mapipa 216,000 ya mafuta ghafi kwa siku. Kamati hiyo ya Bunge pia imepokea taarifa ya utekelezaji wa miradi ya umeme vijijini, vijiji hadi miji na kwenye maeneo ya viwanda vidogo katika mikoa ya Ruvuma, Njombe, Mbeya na Rukwa. Mkurugenzi mkuu wakala wa nishati vijijini REA, Mhandisi Hassan Saidi, ameeleza kamati ya Bunge ya Nishati na Madini kuwa hadi kufikia Septemba 2024 jumla ya vijiji 12,240 vimefikiwa na huduma ya umeme, ambayo ni ongezeko la vijiji 11,734 tangu mwaka 2007. Kuhusu nishati safi ya kupikia, Mhandisi Hassan amesema katika mwaka huu wa fedha serikali itasambaza mitungi 450,000 kwa bei ya ruzuku kwa wananchi nchi nzima. Kuhusu mradi wa upelekaji umeme kwenye maeneo ya migodi midogo, viwanda na maeneo ya kilimo katika mikoa ya Ruvuma, Njombe, Mbeya na Rukwa, Mhandisi Saidi amesema mradi huo unahusisha ujenzi wa kilomita 1372.39 za umeme wa msongo wa kati, kilomita 995.81 za umeme wa msongo mdogo, ufungaji wa transfoma 603 na uunganishwaji wa umeme kwenye maeneo 591. Mohab TV Dodoma.